الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اليوم نأخذ نواقض الإسلام، وهي نواقض لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم أن نواقض الإسلام 10 نواقض. Jua kwamba vitenguzi vya Uislamu ni 10. I'lam anna nawaqidh al-islami 10 nawaqidh. Jua kwamba vitenguzi vya Uislamu ni 10. Al-awwal ashirku fi ibadati llahi ta'ala, ni kufanya ushirikina katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumshirikisha Allah na kitu kingine. Na inaposema ashirku, moja kwa moja inakwenda katika ushirikina mkubwa ambao ndio unaotengua Uislamu wa mtu na kumtoa katika dini. Inaposema ashirku, idha utliqa ashirku yuradu bihi ashirku al-akbar, ushirikina mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu na ndio unaotengua la ilaha illa Allah. Qala Allah ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Jambo la ushirikina ni jambo la hatari kwa Muislamu. Jambo la ushirikina ni jambo la hatari kwa Uislamu, na ni hatari kubwa kwa Muislamu kufanya ushirikina, kumshirikisha Allah na kitu kingine, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji peke yake, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayeneemesha neema zote, halafu ukamfanyia ushirikina. Hiyo ni katika madhambi makubwa, na jambo kubwa, dhambi kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala anayoasiwa ni dhambi hii ya ushirikina. Kwa hiyo ni hatari Muislamu kufanya dhambi hii ya ushirikina, ambapo Allah haisamehe ikiwa mtu atakufa na ushirikina huo. Ikiwa mtu atakufa na ushirikina, basi Allah subhanahu wa ta'ala huyo hamsamehe na makazi yake ni motoni milele. Kuonesha hatari ya ushirikina. Hatari nyingine ya ushirikina ni kwamba ushirikina wa sekunde moja unafuta thawabu za miaka 70, miaka 100 mtu aliyofanya amali njema. Ushirikina wa sekunde moja unafuta thawabu za amali zote alizozifanya miaka 50, miaka 70, miaka 100 zinafutwa kwa ushirikina wa sekunde moja. Hatari nyingine ya ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Tumekupa wahi wewe na wale waliokuwa kabla yako kwamba ukifanya ushirikina amali zako zote zitaporomoka. Allah anamwambia mtume wake wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wenye kupata hasara. Kwa hiyo ushirikina futa thawabu za mtu zote, za amali zote alizokifanya zinafutwa thawabu zake kwa sababu ya ushirikina wa sekunde moja tu. Aadhana Allahu wa iyyakum min ashirki. Allah subhanahu wa ta'ala alivyowataja baadhi ya mitume katika suratu Al-An'am, kataja baadhi ya mitume halafu hatimaye akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau wangefanya ushirikina wa mitume zingeporomoka zote zilizokuwa wakifanya, thawabu za amali zao zote zingeporomoka.
Hatari ya ushirikina. Allah anatoa tahadhari na kuwataja mitume wake, vipenzi vyake mitume, na anawatahadharisha hivi. Sisi ni aula kutahadhari na ushirikina. Kwa hiyo ushirikina mkubwa ni sumu kwa Muislamu. Madhara mengine ya ushirikina ni kwamba Allah ameharamisha pepo kwa mshirikina. Haingii peponi ng'o mshirikina. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika mwenye kumshirikisha Allah na kitu kingine, Allah amemharamishia pepo. Ni haramu kuingia peponi mshirikina. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, washirikina hawana wenye kuwanusuru. Kwa hiyo hatari kubwa ya ushirikina, kila Muislamu anatakiwa ajiepushe na ushirikina, bali atahadhari na ushirikina na kutahadharisha familia yake na jambo hili la ushirikina. Qala Sheikh rahimahullah, wa minhu adh-dhabhu lighairi llah, ni katika ushirikina kuchinja mnyama kwa asiyekuwa Allah. Wa minhu, ni katika ushirikina adh-dhabhu lighairi llah, kuchinja mnyama kwa asiyekuwa Allah. Kuchinja ni katika ibada anazofanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuchinja ni katika ibada ambapo anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ibada ya kuchinja. Allah anasema fasalli lirabbik wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja mnyama kwa ajili ya Mola wako. Ibada ya kuchinja ni ibada adhima. Unachinja mbuzi unamtoa sadaka, unachinja ng'ombe unamtoa sadaka, ni ibada adhima. Sasa mtu anapochinja mbuzi kwa asiyekuwa Allah ni mshirikina, sababu amefanya ibada ya kuchinja kumfanyia asiyekuwa Allah. Ibada yoyote, sio ya kuchinja peke yake, ibada yoyote ambayo anaabudiwa Allah, ukimfanyia kiumbe tayari umefanya ushirikina. Ibada yoyote ambapo anaabudiwa Allah, ukimfanyia kiumbe tayari huo ni ushirikina. Ibada ya rukuu, ibada ya sujud ni ibada anazofanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ikiwa kuna kiumbe wewe wamfanyie ibada hiyo, tayari ni mshirikina. Una mke wako wampenda sana, kila unapoingia wamsujudia. Ushirikina, hakuna mapenzi hivi. Ushirikina huo, sababu ni ibada anazofanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake hizo. Kwa hiyo kila ibada unapomfanyia kiumbe tayari umemfanyia ushirikina Allah subhanahu wa ta'ala, na ushirikina mkubwa ambao unatengua Uislamu. Qala kaman dhabaha liljinni au lilqabri, kama mwenye kuchinja mnyama kwa ajili ya jini au kwa ajili ya kabri. Yanafanyika haya, ni mambo yanafanyika, eh? Haya ni mambo yanafanyika, kuchinjia jini, kuchinjia shetani. Mtu amekwenda kwa waganga, waganga njaa wale, akaambiwa achinje mbuzi mweupe, achinje mbuzi sijui rangi gani, kwa ajili ya huyo jini au kwa ajili ya shetani. Tayari huyo akichinja ni mshirikina, sababu ni ibada amemfanyia jini. Idhan, jambo la kwanza ambalo linamtoa mtu katika Uislamu na kubatilisha Uislamu wake, ashirk, shirki kubwa ndiyo inaomtoa mtu katika Uislamu, na madhara yake ni kama hayo tuliyoyasoma. Athani, jambo la pili, annaqidu thani min nawaqidi alislam man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum wa yatawakkalu alayhim kafara ijma'a. Mwenye kujalia baina yake na baina ya Allah wasait, watu waliokati na kati, baina yake na baina ya Allah kuna watu waliokati na kati, anawaomba hao, anawategemea hao. Hawa pia kufanya hivyo ni ushirikina. Man ja'ala bainahu wa baina Allahi Wasait yad'uuhum wa yas'aluhum wa yatawakkalu alayhim kafara ijma'a, huyo anayefanya hivyo amekufuru kwa itifaki ya maulama. Hii ni kama ile ya mwanzo, ni nau'u min an-naqidh al-awwal. Hii man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasait ni kama hii ya kwanza, ashirku fi ibadati llah, isipokuwa Sheikh ameitenga kwa sababu inatokea sana hii. Hii inatokea sana hii kwa wale kuburiyin, wale masufi, wale kuburiyun, wale hii wanaifanya sana hii, kufanya baina yao na baina ya Allah wasait, kwamba wanaomba hao, wanatawassal kwa hao na kuwategemea wao na kutaka shafaa kwa hao. Wanadai kwamba wanaomba shafaa kupitia kwa watu hao, ndivyo wanavyodai kwamba wao wanamuomba Allah, lakini wanapitia kwa hawa, hawa ndio watakwenda kupeleka haja zao kwa Allah. Wanadai hivyo kwamba hawa wasaitu hawa watapeleka mahitaji yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanaanza kuwaomba hawa, wakati hakuna katika Uislamu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka jambo hilo kwamba kuna watu muwategemee wao, wao ndio wataleta haja zenu kwangu. Hakuna, hajasema hivyo Allah. Si mitume, si ambia, si malaika, si watu wema, hajasema hivyo. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'a, wakikuulizia waja wangu mimi niko karibu, najibu dua za mwenye kuniomba akiniomba moja kwa moja. Mbona hajasema waombeni watu fulani wao wataleta kwangu maombi yenu? Hajasema hivyo hata aya moja. Kwa hiyo jambo la kufanya watu wakati na kati kwamba unawaomba wao, unawategemea wao na kutaka shafaa kwamba wao ndio wakupelekee kwa Allah, hilo jambo halipo katika Uislamu, ni ushirikina. Kwa hiyo masufi hili jambo ni lao, hili wana mawalii wao, wao ndio wanakwenda kuwaomba na kuwategemea wao na kupeleka haja zao kwao, wale mawalii ndio wapeleke kwa Allah. Wanadai kwamba wale ni shufaa inda Allah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wayabuduna min duni llah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum. Wayabuduna min duni llah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah. Wanaomba badali ya Allah vitu ambavyo havidhuru wala havinufaishi. Wanasema hawa wanatuombea shafaa kwa Allah. Kwa hiyo ni ushirikina. Hawa ndio wasait, wanaowaomba ndio wasait, hii inayokatazwa hapa. Kwa hiyo jambo la kufanya wasait watu wakati na kati, au mtu wakati na kati unampelekea maombi yako yeye akupelekee kwa Allah, jambo hili halipo katika Uislamu, ni ushirikina. Man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasait yad'uuhum wa yas'aluhum wa yatawakkalu alayhim kafara ijma'an, huyo amekufuru kwa itifaki ya maulama, hakuna ikhtilafu. Kwa itifaki ni kwamba hakuna ikhtilafu kwamba pengine hajakufuru, hakuna ikhtilafu hiyo. Huyu ni amekufuru kwa itifaki ya maulama. Athalith, an-naqid athalith, man lam yukaffir al-mushrikin au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum kafar. Man lam yukaffir al-mushrikin, asiyewakufurisha washirikina, au shakka fi kufrihim, au alitia shaka katika ukafiri wao, au sahaha madhhabahum, au alisahihisha madhehebu yao, kafar, huyu pia amekufuru. Hadha an-naqid athalith min nawaqid al-islam.
Man lam yukaffir almushrikin, asiyewakufurisha washirikina. Watu unawajua kwamba ni washirikina, watu unawajua kwamba ni makafiri, wamekufurishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unawajua kwamba hawa ni makafiri, huyu ni Julius nani sijui, Michael nani sijui, wajua wewe wasema huyu si kafiri, sio kafiri. Mshirikina anajulikana kwamba mshirikina, huyu si mshirikina. Usio yani wewe huwafanyi ni washirikina wala huwafanyi ni makafiri, wewe unakuwa umetoka katika Uislamu. Marafidha, Rafidha, Mashia Ithnasaria, anayesema kwamba sio washirikina hawa, unaona, wakati ushirikina wao uko wazi, ya Hussein, ya Ali, ya Hussein. Aina tauhid, aina Allah, mpaka mkamuita Hussein, aina Allah? Ushirikina wa wazi. Kwa hiyo asiye washirikisha akafanya hawa ni washirikina, sio washirikina, ni Waislamu, yeye pia anatoka katika Uislamu. Man lam yukaffiri almushrikin au shakka fi kufrihi, au alitia shaka mashia makafiri ni Waislamu, huyo pia ni kafiri. Umefahamu? Huyo pia ni kafiri aliyetia shaka hiyo. Au sahaha madhhabahum, au alisahihisha madhehebu yao kwamba madhehebu yao hawa ni sahihi, basi tu ni tofauti tu ya ikhtilafu tu ndogo ndogo. Hakuna cha ndogo ndogo, ni makafiri. Usipowakufurisha na wewe ni kafiri. Kwa hiyo hii ni lolote mtu anasema alhamdulillah, mimi ni muwahid, ni muwahid, lakini makafiri mimi siwakufurishi, washirikina mimi siwakufurishi. Ala, wewe ni mshirikina pia, wewe pia ni kafiri. Kwa hiyo lazima muislamu awakufurishe makafiri, lazima muislamu awakufurishe washirikina, tena atabarra minhum, kama alisema Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nabii Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi. Ameepukana nao alwala walbara, albara bara kabisa na washirikina na makafiri. Ndivyo anavyotakiwa kila Muislamu, atabarra na makafiri, atabarra na washirikina, kama alivyokuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kumbuka wakati Ibrahim alipomwambia baba yake na jamaa zake, mimi ni mwenye kuepukana na vyote hivyo mnavyoviabudu, illa alladhi fatarani fa innahu sayadin, isipokuwa aliyeniumba huyu ataniongoza kwenye usawa, lakini nyinyi naepukana na nyinyi na hayo masanamu mnaoyaabudu. Hakadha yanbaghi likulli muslim man lam yukaffir almushrikina au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum kafar. Arrabi, man i'taqada anna ghayra hadiyi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadiyihi au anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghit ala hukmihi fahuwa kafir. الناقض الرابع من نواقض الإسلام من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه، anaitakidi kwamba usiokuwa mwongozo wa Mtume sallam ni kamilifu zaidi kuliko mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaitakidi hivyo ni kafiri, kwamba mwongozo wa asiyekuwa mtume, mwongozo mwingine ambayo sio mwongozo wa mtume, huo ni mkamilifu zaidi kuliko mwongozo wa mtume wa sallam, huyo ni kafiri. Au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, au kwamba hukumu ya asiyekuwa mtume ni nzuri zaidi kuliko hukumu ya mtume, ni kafiri. Qala kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghit ala hukmihi, kama anayefadhilisha hukumu ya tawaghit kuliko hukumu ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hiki kitenguzi hiki pia wapo wengi namna hii, wapo wengi watu namna hii wanaoitakidi kwamba muongozo mwingine ni bora kuliko muongozo wa Mtume wa sallam aliyeuleta katika Qur'ani. Kwa hiyo moja kwa moja hao ni makafiri, sababu wanafadhilisha miongozo mingine na kanuni nyingine kuliko sheria hii ya Muhammad sallam iliyoko katika Qur'ani. Na hii ikiwa anaitakidi kwa moyo wake, moyoni mwake anaitakidi hivyo. Lakini ikiwa ni kwa hawa, ni hawa za nafsi ndio zilizomfanya hivyo, anajua na kukiri moyoni kwamba muongozo wa Mtume sallam, sheria hii iliyo katika Qur'ani ndiyo sheria bora, ndiyo sheria kamilifu kuliko kanuni zingine za kitawaghiti. Moyoni mwake anaitakidi hivyo, lakini ile kupenda dunia na kupenda mali, huyu hawi kafiri wala hatoi katika Uislamu. Huyu ana madhambi makubwa, anatakiwa afanye tauba, lakini anaitakidi moyoni, hata kama hasemi, akiitakidi moyoni kwamba muongozo mwingine ndiyo kamilifu kuliko muongozo wa Mtume sallam, huyu moja kwa moja ni kafiri. Hii hapa itakuja ile alhukmu bighairi ma anzala Allah, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humul fasiqun. Ibn Abbas radhiallahu anhuma alipofasiri aya hizi akasema, huyu ni yule ambaye moyoni mwake anaitakidi hivyo, lakini ikiwa ni kwa hawa za nafsi na kupenda dunia tu ndio anahukumu bighairi ma anzala Allah, lakini moyoni mwake anaitakidi kwamba hukumu ya Allah ndiyo hukumu ya sawa, nyinginezo zote ni hukumu za batil, hukumu ya Allah ndiyo ya haki na ndiyo nzuri na ndiyo bora. Huyu hawi kafiri, ni kufrun duna kufrin, ni madhambi makubwa. Lakini yule anayeitakidi moyoni mwake hasa kwamba hukumu ya asiyekuwa Allah ndiyo kamilifu zaidi, huyu moja kwa moja anakuwa kafiri. Makhawariji wanachukua aya juu juu bila kuangalia tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na ndio maana wanakufurisha viongozi wa Waislamu makhawariji, kwa sababu wanaacha tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, habrul umma, na tafsiru sahabi hujja idha lam yukhalif au idha lam yukhalaf. Kwa hiyo msichukue tafsiri za makhawariji kwamba kila asiyehukumu kwa asiye kwa muongozo au hukumu sio kwa ni kafiri moja kwa moja. Je, ni itikadi ya moyoni mwake au ni kwa sababu ya dunia na hawa za nafsi? Tayeb. Al-naqid al-khamis, man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi kafar.
هذا الكاتب يترك صلى الله عليه وسلم كثيرا.
Man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi kafar. Mwenye kuchukia lolote katika aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akiyafanya, hata akilifanya, amekufuru. Man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafar. Mwenye kuchukia lolote katika aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akilifanya, amekufuru, kwa sababu ile kuchukia, achukia moyoni sunna ya ndevu, moyoni achukia, hata akiwa na ndevu huyu, maadamu moyoni achukia ndevu huyu, sunna aliyoleta Mtume sallam, huu ni kafir. Si ndevu peke yake, ni jambo lolote aliloleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mengi. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ni mengi aliyoleta Mtume sallam, ni mengi aliyoyakataza. Sasa mtu akichukia moja moja tu katika aliyoyaleta Mtume sallam, hata akilifanya huyo ni kafiri, alifanya bure, haina maana yoyote kulifanya maadamu moyoni mwake analichukia.
Kwa hiyo kuchukia sunna yoyote katika sunna za Mtume SAW sallam, walau amila bihi kafar, hata kama anaifanya hiyo ni kafiri. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hilo ni kwa sababu wao wamechukia aliyoteremsha Allah akaporomosha amali zao. Sunna wahyu, sunna ni wahi. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa sunna zote dalili yake ni hii katika Qur'ani, kuonesha kwamba sunna ni wahi. Inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, Mtume anasema mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja nayo sunna. Kwa hiyo vipi Muislamu achukia sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Moja kwa moja huyu ni kafiri akichukia sunna. Wachilia mbali wale Qur'aniyun. Qur'aniyun wanadai kwamba wao hawakubali hadithi za Mtume, wao wanafuata Qur'ani peke yake. Si ni ukafiri nini huo? Kwani sunna Mtume kasema yeye kwa hawa za nafsi yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Watasemaji wao ni Qur'aniyun, wanafuata Qur'ani peke yake, hawafuati sunna. Huu ni ukafiri wa wazi. Sasa waswali vipi hawa Qur'aniyun? Swala zao ziko vipi? Hali aya gani inasema at-tahiyatu al-mubarakatu, tashahudi katika aya gani katika sura za Qur'ani? Hakuna. Kwa hiyo ni warongo Qur'aniyun. Kuna kijana mmoja Dar es Salaam, si mwaka gani nilikutana naye, akanambia bwana, kuna sasa hivi kuna Qur'aniyun hapa Dar es Salaam na wana nguvu. Wana nguvu vipi? Wana hoja zao nyingi. Wewe ni katika wao? Sio hivyo bwana. Hoja gani walizonazo? Waswali hawaswali, waswali. Waswali vipi? Swala zao ziko vipi hao? Rakaa ngapi hizo swala zao? Wamepata wapi hizo rakaa? Ni aya gani wanasema kwamba salatu subhi rakaa mbili, salatu al-maghrib rakaa tatu? Ni aya gani? Kwa hiyo warongo ni makafiri hao, Qur'aniyun warongo. Kwa hiyo man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi, hata kama akilifanya hilo, maadam anachukia moyoni mwake, kafar, amekufuru. Kwa tunatakiwa tuzipende sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzipende. Na kama mtu hafanyi kwa uvivu wake na uzembe wake, basi yeye mwenyewe ni afadhali hiyo. Ni afadhali kwamba mtu hatekelezi sunna kwa uvivu, mtu hatekelezi sunna kwa uzembe, lakini kuchukia sunna ni ukafiri moja kwa moja. Wachukia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, huyo ni kafiri. Asadis, la sita katika nawaqidul Islam, an-naqidhu sadis, man istahzaa bi shay'in min dini rasuli sallallahu alaihi wasallam au thawabillah au iqabihi kafar. Mwenye kufanya istihza kwa jambo lolote katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au thawabu za Allah au adhabu yake, amekufuru. Mwenye kufanya istihza kwa jambo lolote katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au thawabu za Allah au adhabu yake, kafara, amekufuru. Kufanya istihza, kucheza shere, kucheza shere jambo, kulichezea shere jambo lolote katika masala ya dini, ndio istihza. Kufanya mzaha, kudharau, yote hiyo ni istihza. Jambo lolote katika mambo ya dini ukalidharau, ukalifanyia mzaha, hiyo moja kwa moja ni ukafiri. Wadalilu qawluhu ta'ala, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Dalili ya hilo ni aya hii, wala in sa'altahum la yaqulun innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Waambie hivi kwa Allah na aya zake na mtume wake nyinyi mnafanya istiza, msitoe udhuru, mmesha kufuru baada ya Uislamu wenu. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya Uislamu wenu. Aya hii wanasema maulama ilishuka katika vita vya Tabuk. Kundi la Waislamu, Sheikh Al-Fawzan anasema walikuwa Waislamu, baadhi ya Waislamu wakaenda na Mtume swalla sallam katika vita vya Tabuk, wakawa wanazungumza baadhi yao, baadhi ya kundi la Waislamu wakawa wanazungumza na kufanya istiza, wakasema ma raaina mithla qurraina haula akdhaba alsina wa arghaba butunan wa ajbana inda alliqa, hatujaona mfano wasomaji wetu hawa Qur'ani, warongo sana, wanasema sana urongo, halafu wanajaza sana matumbo, wanakula sana. Wa ajbana inda alliqa, na ni waoga sana wakikutana na maadui. Yaksiduna wa ya'nuna an-nabiy sallam wa ashabahu, wanamkusudia Mtume sallam na masahaba wake. Mmoja katika masahaba kijana alikuwepo pale, akakasirika na maneno yao, akamwambia nenda kumwambia Mtume sallam maneno yenu haya. Alipofika kwa Mtume, wajada alwahya qad sabaqahu, akakuta wahyi ushamtangulia, Mtume ashashukishiwa aya hii, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Mmoja katika wale akashikilia kamba kama ilivyokuja katika baadhi ya maulama wanasema anashikilia kamba ya ngamia wa Mtume sallam na kumbembeleza Mtume sallam, sisi ilikuwa tufanya mzaha tu, ilikuwa sisi tusema tu maneno ya safari na kurubisha yale masafa, hatukufanya istizaa, ilikuwa tufanya mzaha. Unaona maneno, hatufanya istizaa, tufanya mzaha. Huo mzaha pia ni ukafiri, mzaha pia ni ukafiri. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Baadhi ya maulama wasema hawa walikuwa ni wanafiki, baadhi ya maulama wasema hawa walikuwa ni wanafiki, na ile qad kafartum ba'da imanikum, yani mmedhihirisha ukafiri wenu baada ya kwamba mmeuficha ukafiri wenu Uislamu, sasa mmeudhihirisha ukafiri wenu. Almuhim, alistihza bidin ni kufur, kuufanyia mzaha dini ni ukafiri, kuufanyia dharau dini ni ukafiri. Kuna baadhi ya watu Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu wanaokaa mara nyingi katika vikao vile vya kahawa kahawa asubuhi asubuhi, wana maneno machafu sana dhidi ya Uislamu, wana maneno machafu sana dhidi ya Uislamu. Ukisikia wewe huwezi kusogea katika vikao vile. Angalia wale watu wa sunna, angalia vikanzu vyao vile vidiku viduku, unaona kiuko kiuko sitaki kukutaja, vikanzu vyao vidiku vidiku, yani vifupi vifupi vifupi. Hadha istihza bisunna. Nani aliyeleta kanzu fupi? Ni Mtume swalla sallam. Ma tahta alka'bayn min alizar fa fi an-nar. Sasa kusema kwamba vile vikanzu vyao vifupi vifupi yao bwana watu wa sunna hawa, aliyeleta kanzu fupi nani? Si ni wahi huu? Istiza. Hii ndio istiza bisunna, kufanya istiza sunna. Na ni mambo mengi, mambo mengi yapo katika vikao vya hawa awamu. Baadhi ya awamu ndimi zao hawazilindi kwa kufanya istiza sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naambiwa hana wakati adhan. Allahu a'lam. Naam, tufasiri. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum.
Waambie hivi kwa Allah na aya zake na alama zake na mambo yake ya dini na mtume wake, nyinyi mlikuwa mkifanya istihza. La ta'tadhiru, msitoe udhuru kwamba eti ni mazungumzo tu ya kukata masafa ya safari. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya Uislamu wenu. Kwa hiyo aya iko wazi kwamba alistihza bid-din au bi ayi shay'in min umuri din kufrun, kufanya istihza, kufanya mzaha, kudharau, kufanya kejeli na sunna za Mtume sallam ni ukafiri. Kuna mmoja kule Mombasa alikuwa akipinga sunna ya kuvua viatu makaburini. Alikuwa akipinga mmoja hizbi mkubwa kule Mombasa, alikuwa akipinga sunna ile ya kuvua viatu, hadithi ya Bashir ibn al-Khasasiya kwamba Mtume sallam alimuona akitembea katika makaburi ana viatu. Mtume akamwambia, ya sahiba sabtiyataini madha? Mtume akamwambia vua, akamwambia tupa viatu vyako, tupa viatu vyako. Ni sahabi akachukua viatu akavitupa, hakumwambia vua, tupa, tupa viatu vyako. Hii ni sunna ila yaumi alqiyama, maulama wameithibitisha. Alimamu Ahmad alikuwa akivua viatu vyake akiingia makaburi anavua viatu. Sheikh Uthaymeen amethibitisha, Sheikh Al-Albani rahimahullah fi ahkami al-janaiz amethibitisha sunna hii, akasema kwamba ikiwa kule hakuna vigae makaburini, hakuna miba, jua sio kali, sunna ni kuvua viatu kwa hadithi hii. Sasa yule bwana akasema kwamba vaeni viatu, mtachomwa na vigae mpate ukimwi nyinyi. Shona istizai ya bisunna, vaeni viatu vyenu mtachomwa na vigae mpate ukimwi. Sisi tukamjibu tuambia, miguu yetu ni miguu ya kiume, sio miguu ya hina. Barakallahu fikum. Waqti al-adhan. As-sabi' min nawaqid al-islam as-sihru, uchawi. Wa minhu, na ni katika uchawi, as-sarfu wal-atfu. Ni katika uchawi as-sarfu wal-atfu. As-sarfu ni sampuli ya uchawi ambayo wanadai kwamba mwanamke anafanywa asimpende mume wake. Ni sampuli ya uchawi inatengenezwa na kufanywa ambapo anafanywa mwanamke asimpende mume wake. Hii inaitwa as-sarf. Amma al-atfu, hii ni sampuli ya uchawi nayo wanadai kwamba mume anampenda mke wake, wanafanya mpaka yule mume ampende mke wake. As-sarfu wal-atfu. Kwa hii ni katika sampuli za uchawi. Na uchawi, kuna uchawi wa dhahir na uchawi wa takhyili, wanasema maulama. Kuna uchawi wa wazi wa uhakika na kuna uchawi wa siri ambao ni ule wa mazingaombwe. Yote yote ni uchawi, yote yote ni uchawi na ni ushirikina. Uchawi wa dhahir na uchawi huo wa mazingaombwe, yote hiyo ni uchawi na ni ushirikina. Ona mtu ala moto, kaa la moto lile alitia mdomoni, si ni mazingaombwe yale? Ni uchawi ule na ni ushirikina ule, ndio sihru takhyili, yani kiini macho. Kwa hiyo ule pia ni uchawi na ni ushirikina ule. Qala faman fa'alahu au radhiya bihi kafar, mwenye kuufanya ule au akauridhia na kuupenda amekufuru. Faman fa'alahu au radhiya bihi kafar, mwenye kuufanya uchawi huo au akauridhia, hafanyi lakini anaridhia masala ya uchawi, huyu kafar, amekufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, hawamfundishi yoyote uchawi huo mpaka wamwambie sisi ni fitna, usikufuru.
Sisi ni fitna, usikufuru ukafanya uchawi huu na kujifundisha uchawi. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Malaika hawa hawamfundishi yoyote uchawi mpaka wamwambie kwamba sisi ni fitna, usijifundishe uchawi utakufuru. Innama nahnu fitna fala takfur. Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani yake aliyoileta duniani kwa watu ni kuteremsha malaika hao wawili ambao wanatahadharisha kwanza, wanatahadharisha jambo la uchawi kwamba usijifundishe uchawi, utakufuru ujifundishe uchawi. Sasa ukikataa tahadhari hiyo, wanakufundisha uchawi na unakufuru. Hasa mtu asitie akili kwa mbona sasa kumbe uchawi kauleta yeye, kwani shetani kamleta nani? Si ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mitihani hii ni katika mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala kufanya jambo hilo. Kwa hiyo mtu asiakili kwamba mbona Allah basi kaleta uchawi, mbona Allah kaleta shetani apoteza watu. Ni mitihani, ni mitihani aliyotuletea na kutuangalia, mtamwamini Allah au mtamkufuru. Lakini lao angetaka Allah, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, si ndio? Lao angetaka Allah watu wote wangeamini, kusingekuwa na kafiri, kusingekuwa na shetani, wote wangemwamini Allah. Lakini Allah mwenyewe mipangilio yake, hukumu yake na kadari yake ameweka hivyo, kuna moto, kuna pepo. Hasa kama watu wote watakuwa waumini, ule moto alioumba utaingia nani? Unaona, ni katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kuweka mitihani hiyo kwa watu. Tumesoma hapa aya ya Allah jana, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu wanadhania kwamba wataachwa tu hivi hivi, kwamba waseme tumeamini alafu wasipewe mitihani. Na mitihani mikubwa walipewa kina nani? Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal. Kwa hiyo mitihani tumewekewa sisi, mitihani tumewekewa sisi kutuangalia Allah subhanahu wa ta'ala, tutafaulu au tutafeli. Athamin, an-naqid athamin, mudhaharatu al-mushrikin wa muawanatuhum ala al-muslimin, kuwasaidia washirikina dhidi ya Waislamu. Mudhaharatu al-mushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin, kuwasaidia washirikina dhidi ya Waislamu ni ukafiri. Kuna Waislamu na kuna washirikina. Wewe uko upande wa washirikina, unawasaidia kwa ajili ya kunyanyaswa na kuuawa Waislamu, huo moja kwa moja ni ukafiri. Mudhaharatu almushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin. Wadalilu qawluhu ta'ala wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. Mwenye kuwapenda au mwenye kuwanusuru katika nyinyi hao washirikina na makafiri, yeye ni katika wao. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalimu. Kwa hiyo haitakiwi nafsi ya kuwapenda, wacha kuwasaidia, kuwapenda na kuwasaidia ni kwamba umewapenda kwanza, umewapenda makafiri dhidi ya Waislamu ndio ukawasaidia, ni ukafiri. Si ni haramu Muislamu kumpenda kafiri? Hii inajulikana, hii ni wazi. Muislamu kumpenda kafiri, huu ni ukafiri, ni haramu. Muislamu utampenda vipi kafiri wakati kafiri yeye akuchukia? Kafiri achukia Waislamu na achukia Uislamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, ha antum ula tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi hao mwawapenda wala wao hawakupendeni nyinyi. Mwawapenda vipi? Kuna vijana wa Kiislamu wanawapenda makafiri, hususan wale wanaocheza mpira, wale wanaocheza mpira, wachezaji mpira, baadhi ya vijana wa Kiislamu wanawapenda wale. Mtu asipocheza Leo ana injury na yeye naye ana homa, manake leo hachezi yule si Prince Konani, si majina magumu ya kikafiri. Christina hachezi leo, ana homa na yeye. Kijana wa Kiislamu waambiwa Cristiano Ronaldo ana injury, yeye naye auma ana homa. Si ni kumpenda huko? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Hata kama ni baba yako, maadam ni kafiri haifai kumpenda. Wamsaidia kama hana chakula, wamsaidia baba yako, mzazi wako, kama ni kafiri hakuna kumpenda. Naam, ana haki ya uzazi, wamsaidia. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, sababu ana haki ya uzazi, wamsaidia, kaa naye vizuri, lakini kumpenda la. Kwa hiyo kuwasaidia makafiri na washirikina dhidi ya Uislamu, huu ni ukafiri. Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. التاسع، الناقض التاسع، من اعتقد أن بعض الناس يسوه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى عليه الصلاة والسلام فهو كافر. Hapa imeandikwa kama wasi'a al-khadiru al-khuruju, fa'il wawili, kama wasi'a al-khadira maf'ulun bihi muqaddam, al-khuruju ndio fa'il muakhar. Kama wasi'a al-khadira, arra maftuha, arra maftuha si madhmuma. Kama wasi'a al-khadira al-khuruju an shari'ati Musa alayhi salam fahuwa kafir. Anaitakidi kwamba baadhi ya watu yajuzu kutoka yani nje ya sheria ya Muhammad sallam kama ilivyojuzu kwa Al-Khadir kutoka katika sheria ya Nabii Musa alayhi salam, huyo ni kafiri. Man i'taqada anna ba'd an-nas yasawhu al-khuruju an shari'ati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama wasi'a al-Khadir al-khuruju an shari'ati Musa alayhi salatu wassalam fahuwa kafir. Nabii Musa alipelekwa kwa jamaa zake. Nabiyullah al-Khadir yeye ilikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa haimuhusu, si katika jamaa wa Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Nabiyullah al-Khadir hakuwa akimfuata Nabii Musa kwa sababu si katika jamaa zake. Na tunajua kwamba kila mtume alipelekwa kwa jamaa zake. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba wa ila Adin akhahum Huda. Kila mtume kapelekwa kwa jamaa zake pekee, isipokuwa mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jamia. Mtume peke yake, mtume wa mwisho peke yake alipelekwa kwa watu wote, majini na watu wote, Waarabu wasiokuwa Waarabu, Makureishi wasiokuwa Makureishi, wote. Lakini mtume waliopita kila mtume kapelekwa kwa jamaa zake. Kwa hiyo Nabiyullah Musa alipelekwa kwa jamaa zake. Kwa hiyo ndio maana Al-Khadir akawa hamfuati, si katika wafuasi Nabii Musa, lakini ni Nabiyullah, kama zilivyo dalili nyingi katika Suratul Kahf wanavyoelezea maulama kwamba Al-Khadir naye pia alikuwa ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anaitakidi kwamba baadhi ya watu yajuzu kutoka katika sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Al-Khadir alivyotoka katika sheria ya Musa, huyo ni kafiri. Haijuzu kwa yoyote kutoka katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata hawa Mayahudi waliopo, hata Wakristo waliopo, wanatakiwa wasilimu wawe, kwa sababu ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni ummatu da'wa, wanatakiwa wasilimu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasijitoe. Sasa wamfuata Nabii Isa, wa Kristo yuko wapi Nabii Isa? Sheria yake imekwisha, wakati wake umekwisha.
Mayahudi Nabii Musa yuko wapi? Sheria yake imefutwa. Sheria ya Muhammad ni nasikha, imefuta sheria zote za mitume waliopita. Kwa hiyo Mayahudi sasa hivi si wakati wao, Wakristo kumfuata Nabii Isa si wakati wao. Mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kuja mtu hapa akasema mimi namfuata Nabii Daud. Nabii Daud vipi? Sheria yake lini? Hakuna sheria ya Nabii Daud sasa hivi, ndio sheria za hawa waliopita. Kwa sasa hivi ni sheria ya Muhammad sallam ila yaumil qiyama, la nabiyya ba'dahu. Kwa hiyo masufi wao wanadai hivi, baadhi ya masufi wale ghula wanadai kwamba yajuzu kutoka katika sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu akajifanyia mambo yake. Wale ghulatu sufia wanayo itikadi hiyo. Al-ashir wal-akhir, al-i'rad an dini llahi ta'ala la yata'allamuhu wala ya'malu bihi. Al-i'rad an dini llahi ta'ala, kuipuuza dini ya Allah mtukufu, hajifundishi, haitekelezi, ni mtu yumo yumo tu, anapuuza dini ya Allah, hataki kusoma, hataki kufanya lolote yeye katika dini, yumo tu na jina la Uislamu, lakini ni mpuuzaji mkubwa wa dini. Mambo ya dini anayapuuza, hataki kusoma dini, hataki lolote. Huyo ni kafiri, huyo ni kafiri wazi wazi. Kuna mmoja anasema mimi, kuna mmoja mashuhuri katika wachezaji mpira wa zamani, sasa mimi ni Muislamu lakini sifanyi lolote katika Uislamu, lakini ni Muislamu. Alikwambia Muislamu nani? Na ufanye lolote katika Uislamu wewe? Anajigamba Zinedine Zidane, Zainuddin anaitwa hivyo. Hakuna Zainuddin chochote, si Zainuddin lolote. Huu ni mchafuzi wa dini. Sasa anasema mimi ni Muislamu lakini siswali, sifungi, sifanyi lolote. Hapana, ni kafiri wewe. Alikwambia Muislamu nani? Al-i'radu an dini llah, kuipuuza dini ya Allah, la yataallamuhu wala ya'malu bihi. Wadalil qawluhu ta'ala, wa man adlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Nani dhalimu zaidi kuliko yule aliyekumbushwa aya za Mola wake kisha akazipuuza? Nani dhalimu sana kuliko huyu aliyekumbushwa aya za Mola wake thumma a'rada anha, kisha akazipuuza? Inna minal mujrimina muntaqimun, sisi tutawaadhibu wale watu waovu. Huyu ni mujrim anayepuuza na kukataa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyemuumba akampa neema zote. Allah ndiye aliyekuumba wewe akakupa neema zote, neema ya macho, neema ya miguu, neema ya masikio. Badala ya kumshukuru Allah, wewe wapuuza dini yake, ni kafiri huyo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya nawaqidul Islam. Si kwamba haya ndiyo yote nawaqidul Islam, kuna mengi, lakini Sheikh ametaja hizi ashara faqat nawaqidul Islam kwamba ni 10, si kwamba ni hizi peke yake, hapana, kuna nyingine nyingi, lakini Sheikh rahimahullah ametaja hizi nawaqidhu al-ashara kwa sababu mengi katika haya ndiyo yanayopatikana kwa watu, mengi katika haya yanapatikana kwa watu, ndio maana akazitenga hizi tu asharatu nawaqid. Qala Sheikh wala farqa fi jamii hadhihi an-nawaqid baina al-hazil wal-jadi wal-khaif. Hakuna farka katika vitenguzi hivi vyote baina ya mwenye kufanya mzaha na mwenye kufanya kweli na mwenye kuogopa, illa al-mukrah, isipokuwa aliyelazimishwa. Aliyelazimishwa kumkufuru Allah, hapo atakufuru na moyo wake umetulizana katika imani. Kama mtu amelazimishwa amkufuru Allah, mtu amelazimishwa amtukane Mtume sallam, sasa huyo atakufuru, lakini moyo wake uko vile vile katika imani, kwa sababu amelazimishwa. Amelazimishwa na mtu ambaye hamuwezi, Sio kulazimishwa na mtoto, kwamba mtoto kwa kushika kisu eti mtoto kanilazimisha nikakufuru. Hapana, wewe ni kafiri. Mtoto atakulazimisha vipi? Atakishika jipanga.
Mtu amekulazimisha, mtu ambaye hakuwezi kweli atakudhuru, kama Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir alinyanyaswa akaadhibiwa na Makuraish, wakamwambia mtukane Mtume sallam, akamtukana. Halafu haraka haraka akaenda kwa Mtume sallam akamwelezea na kujuta, ya Rasulullah, nimelazimishwa nikafanya hivi nikakutukana. Mtume akamwambia kaifa tajidu qalbak, moyo wako unaopata vipi? Kwani baada ya wewe ukimtukana moyo wako, asa moyo wangu umetulizana katika imani. Mtume akamwambia khalas, fa in aadu fa'ud, wakirudia kukunyanyasa na kuadhibu, na wewe rudia kumtukana, maadam moyo wako uko katika imani hukufuru. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman lakin man sharaha bil kufri sadra. Kwa hiyo mtu akilazimishwa kukufuru na moyo wake unatulizana katika imani, hakufuru hata akifanya hilo jambo la kufuru. Idhan illa almukrah, isipokuwa aliyelazimishwa. Lakini mwenye kufanya mzaha, mwenye kufanya istihzaa, mwenye kufanya kweli, wote hawa wanakufuru. Qala wa kulluha min a'zami ma yakunu khatara, yote hayo ni katika hatari kubwa inayopatikana. Wa min akthari ma yakunu wuqu'an, na ni katika sana yanayotokea mambo hayo, sana yanatokea mambo hayo aliyoyataja 10. Fayambaghi lilmuslim an yahdharaha wa yakhafa minha ala nafsi, anatakikana muislamu atahadhari na mambo hayo, ayaogope katika nafsi yake, pia awatahadharishe familia yake na waislamu wote, atahadharishe mambo haya ya kukufurisha. Na'udhu billahi min mujibati ghadabihi wa alimi iqabihi, wa sallallahu wasallam ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu sa'il: يفهم من كلام الشيخ حفظه الله أن من لم يكفر الرافضة ألحق بهم، أي هو كافر خارج من الملة، فهل من تفصيل في ذلك لئلا يدخل علماء السلف في هذه القاعدة؟ فهل من تفصيل بارك الله فيكم لئلا يدخل علماء السلف في هذه القاعدة؟ أي قاعدة؟ من لم يكفر المشركين أو صحح مذهبه فهو كافر. كيف يدخل علماء السلف؟ علماء السلف هل هناك من لم يكفر الرافضة؟ Je, kuna katika maulama wa salaf ambao hawakufurishi Rafidha? Yupo ambaye hawakufurishi? Hakuna, wote wanaokufurisha Rafidha. Kuna wale Shia wale wa zamani walikuwa wao itikadi yao ni kumfadhilisha Ali kuliko Abu Bakar. Hawa hawakufurishi, hawa si Rafidha. Lakini hawa Rafidha hawa wanaowatukana masahaba na kuwatukana ummahatul mu'minin, hawa ndio wanaokufurishwa hawa, lakini sio wale Shia wale wakuwa na itikadi ya bas tafdhilu Ali ala Abi Bakar, hawa hawakufurishi. Kwa ulama usalaf walikuwa wakiwakufurisha pia Rafidha. Wallahu a'lam. Hizi khati nyingine Sheikh utanisaidia. Asema ni ipi hukumu ya mganga anayedai yeye ni mganga lakini muongo, anafanya kwa ajili ya kutapeli watu? Je, ataingia katika hukumu ya ushirikina na ukafiri kama mganga anayetibu watu kwa kutumia majini, mganga wa kweli? Lala, kuna utapeli na huu ushirikina. Kuna utapeli na ushirikina. Utapeli taban ni haramu, ni wizi, ni wizi kwa kutumia mbinu Huu utapeli sio haramu, si ushirikina. Lakini hao waganga ambao wanatumia majini, hawa moja kwa moja ndio washirikina. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jin fazaduhum rahaqa. Moja kwa moja wanaotumia majini hawa ni washirikina. Lakini huyu ni kwamba anadanganya watu kwa utapeli, huu si mshirikina. Huu ni maasi anayoyafanya ya kuibia watu pesa, lakini haingii katika ushirikina. Mtu atafanyaje kurudi katika Uislamu endapo atafanya jambo lenye kumtoa katika Uislamu? Si atasilimu? Watakafanya nini wewe? Na alikuwa nini? Na ni kafiri. Kwani kafiri ya kisilimu wafanyaje? Si asilimu akaingia katika ukafiri upya? Ndio huyu, sababu ametoka katika Uislamu. Huwezi kusema atubia. Atubia kwani ni dhambi kubwa? Kumshirikisha Allah ni dhambi kubwa? Ni ukafiri, ametoka katika Uislamu. Sasa kuna kutoka katika Uislamu na kuna dhambi kubwa, mtu atubia, na man taba taba Allahu alayhi. Lakini haya ni ya kumtoa mtu katika Uislamu, ina maana ataingia huyu kwa kusilimu upya, kwa sababu alitoka katika Uislamu. Mtu anayetubia ni kwamba ni Muislamu, amefanya dhambi kubwa, amelewa, amezini, huyu atubia, haambii kwamba asilimu upya. Labda makhawarij ni wanaomkufurisha murtakibul kabira, lakini Ahlusunna wal Jamaa, murtakibul kabira akifanya dhambi kubwa, wajibu wake ni kutubia haraka haraka ili Allah amsamehe, si aambiwe kwamba asilimu upya. Lakini huyu ametoka katika Uislamu, mshirikina huyu lazima asilimu na ndo aingie katika Uislamu. Je, mtu akiwa ameporomosha thawabu za amali zake kwa kufanya shirki, je akitubia, ndio haya haya, je akitubia zitarejeshwa au ataanza upya? Huyu ni mshirikina bwana, ametoka katika Uislamu, zitarejeshwa vipi na alitoka katika Uislamu? Ameporomosha amali zake zote, amezifuta thawabu, amefuta zote. Sasa zitarudishwa vipi? Amezinani? Mtu mwenye kufanya dhambi kubwa, akifanya dhambi kubwa Muislamu akitubia, Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumsamehe na yale madhambi yakabadilisha kuwa ni thawabu. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Huyu ni Muislamu alifanya dhambi kubwa akatubia, Allah subhanahu wa ta'ala yale madhambi yake anayabadilisha kuwa ni thawabu. Kwa vile ametubia akarejea kwa Allah, Allah akamsamehe. Lakini sio yule mshirikina aliyetoka katika Uislamu kwamba thawabu zirudishwe, hapana. Kwani mtu anapofanya matamanio ya nafsi yake hajakufuru, ile hali Allah amesema, unamuonaje yule aliyefanya matamanio yake ndiyo muabudiwa wake Allah, akampoteza kwa elimu yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Akusudia aya hii, kwani mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake hajakufuru, ile hali Allah amesema, wamuonaje yule anayefanya matamanio yake? Yani una maana mtu akifanya maasi akizini ni kafiri, akinywa tembo ni kafiri. Hii ni itikadi ya kihawariji, hii ni itikadi ya kihawariji. Ahlusunna wal Jamaa hawasemi hivyo kwamba anayefanya dhambi kubwa ni kafiri. Hii ni itikadi ya kihawariji. Kwa hiyo usiseme hivi kwamba aya hii inamaanisha kwamba anayefanya matamanio ya nafsi yake ni kwamba ni kafiri. Hapana, sio hivyo, haina maana hiyo kabisa. Naam. Je, wanawake wanaochukia sunna ya mume wake kuoa mke zaidi ya mmoja wanakufuru? Wanawake wanasema kwamba hawachukii sheria hii ya mathna wa thulatha wa rubaa, Hawachukii sheria ya Allah, wanachukia ule ukewenza. Msiwatuhumu wanawake wanaokataa kuolelewa mke wa pili na watatu, msiwatuhumu kwamba ni makafiri. Hawachukii sheria ya Allah, wanasema wanachukia ukewenza. Ni tofauti mambo hayo, sawa sawa eh? Wanachukia ukewenza. Tena wanasema kwani nyinyi kama ingekuwa mwanamke yajuzu kuolewa na waume wawili, nyinyi mngefikiria vipi? Mke wako kesho enda kwa mume mwingine, nyinyi mngefikiria vipi jambo hili? Sasa wanachukia ukewenza, hawachukii sheria ya Allah. Kwa tusiwatuhumu wanawake wa Kiislamu kwamba eti wanachukia sheria. Kuna wanawake salafiyat, kuna wanawake salafiyat, ukimtajia mambo ya mathna huli leo chakula kipikwi salafia, lakini ni salafia. Sasa wanasema wanachukia ukewenza, hawachukii sheria ya Allah. Anasema du kufrun duna kufrun ndio nini? Tuomba ufafanuzi. Ni dhambi kubwa kama hiyo. Hakim kiongozi anahukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah, lakini kwa sababu ya ule uongozi, kwa sababu ya ule utawala anaupenda, kwa sababu ya hawa za nafsi yake. Hii ndiyo kufrun duna kufri, sio ukafiri ambao unamtoa katika, sababu yeye moyoni mwake ni kwamba sheria ya Allah ndiyo bora, sheria ya Allah ndiyo kamilifu, sheria ya Allah ndiyo ya haki. Sasa huyu anahukumu kwa sababu ya nini? Kupenda dunia, kupenda mali. Huyu hawi mkafiri moja kwa moja. Hii ndiyo kufrun duna kufri, ni katika madhambi makubwa, anatakiwa atubie, afuate sheria ya Allah na atekeleze. Lakini huyu hatoki katika dini kwa sababu hii ya kufrun duna kufrun. Je, inafaa kumwambia mshirikina fulani kuwa yeye ni kafiri? Walima la, kwa nini haifai? Kama umethibitisha kwamba huyu ni mshirikina, wamwambia ni kafiri, naam, wala hakuna shaka katika hilo. Mwenye kufanya istihza kwa jambo fulani inafaa kumwambia yeye ni kafiri? Na kama haifai, tunatakiwa tumwambie nini? Au tunyamaze kimya? Ikiwa anajua jambo hilo kwamba la istihza bisunna au bidin linamtoa katika dini, huu moja kwa moja unamwambia. Lakini kama hajui, pengine hajui, na ni wengi wasiojua, ni wengi wasiojua, kwa tusiwahukumu moja kwa moja kwamba umetoka katika Uislamu. Ahlus Sunna wal Jamaa hawamkufurishi mtu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yaqul man thabata imanuhu biyaqinin la yuzalu anhu illa biyaqin, ambaye Uislamu wake umethubutu kwa uhakika, basi hautolewi Uislamu wake isipokuwa kwa uhakika. Lakini kwa kudhania dhania tu huwezi ukamtuhumu mtu Muislamu ukamuita kafiri. Kwa kama anajua sawa, lakini pengine hajui, muelezee, bwana, unajua kama ile jambo ulilofanya umetoka katika Uislamu? Pengine hajui. Ndio nasema wako wengi hao wasiojua. Naam. Wale wanaotengeneza ndani yake, wale wanaotengeneza clip za video ambazo ndani yake kuna kufanya mzaha katika ibada za Allah kama vile sala na saumu, wanaingia katika kitenguzi hiki ikiwa wanajua kitenguzi hiki cha sita, ndio wanaingia ikiwa wanajua. Lakini nasema wengi hawajui, wengi hawajui, na wanatakiwa watahadharishwe. Kama hawajui watahadharishwe, wasiwachiwe hivyo hivyo. Lakini kama wanajua hiki ni kitenguzi, wanatoka katika Uislamu. Na ni kweli haya mambo yako mengi sana, haya mambo yako mengi. Vijana wanapata kwa kutaka pesa, wanafanya vile kwa kutaka pesa, wale wanafanya zile klipu za kufanya mzaha sala, saumu, wanafanya mzaha saumu. Abul Khattab hafidhahullah alitoa khutba kali siku moja mwezi wa Ramadhani. Kuna vijana kule Mombasa walifanya istihza saumu ya Ramadhani, walifanya istihza, akatoa khutba kali, wale vijana wakawacha jambo lile. Walifanya istihza hiyo kwamba eti kumetolewa hukumu kwamba mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu watu hawafungi mpaka mwaka ujao. Unaona, Istiza bisiyami Ramadhan, akatoa khutba kali sana hafidhahullah, wakawacha jambo hilo wa vijana. Asema maswali yanajirudia rudia haya yanajirudia rudia haya, kwamba mtu akishatoka katika Uislamu, je, aswaliwa akifa? Unaona, ni kwamba anajirudia. Ataswaliwa vipi na si Muislamu? Kama mtu tuthibitishe kwamba huyu ametoka katika Uislamu na anafanya inadi baada ya kuambiwa, halafu anafanya ukaidi, haswaliwi huyu, haswaliwi. Kama anajua kwamba jambo lile linamtoa katika Uislamu halafu anakaidi, huyu haswaliwi. Na vipi kuhusu wanawake wanaochukia? Ndio hayo hayo maisha hapa, kuna wengi wameoa wawili wawili hapa, watatu watatu. Maana maswala yanajirudia haya ya wanaochukia kuolewa wakiwa wawili watatu yanajirudia. Ni wanafunzi mmeoa nini huko? Mwanamke kwenda kudai haki mahakamani, mfano baada ya kuachwa na mume wake, au Muislamu kwenda kudai mgao wa mirathi mahakamani. Swali, je, hao wanatoka katika Uislamu? Tutaangalia nia zao. Asema mke amekwenda kudai mahakamani, anadai haki kwa mume wake, au mtu amefiwa na mtu anakwenda kugawanywa mirathi yake, kutafuta mgao mahakamani. Tutaangalia nia yake. Je, anasema mgao wa Allah aliyougawa katika mirathi Suratun Nisa, anaitakidi kwamba mgao huu sio wa haki? Kama anaitakidi mgao wa Allah sio wa haki, huyu anatoka katika Uislamu. Lakini kumbe nia yake ni mali tu, apate mali nyingi, urathi uwe mwingi kwake, apate fungu kubwa. Unaona, huu si nia yake kwamba anapinga sheria huyo. Kwa tutaangalia nia yake, kama tunamjua tunamuuliza, e bana, wewe nia yako kwenda kutafuta mgao kule, kwenda mahakamani, nia yako ni nini? Unapinga sheria ya Allah, mgao wa Allah wa Suratul Nisa unapinga au vipi? Tutamuuliza, unapinga ni dhakari mithlu hadhi al-unthain, wewe msichana unataka sawa sawa na mvulana? Tutamuuliza. Ikiwa atasema napinga, huyo anakufuru. Lakini ikiwa sikupinga, basi anataka mali nyingi, fungu lake liwe kubwa tu, lakini hukumu ya Allah na mgao wa Allah ndiyo sawa, hakufurishi huyu, hai kafiri. Ni kufrun duna kufri. Nikimwoa Mkristo kwa mfano, nikimuona bwana, asema nikimuona Mkristo kwa mfano John, halafu nikawa na sita kumuita kafiri, nitakuwa nimekufuru? Huja kufuru. Yani kafiri wewe humuiti kafiri kwa kuogopa, pengine wasita kumuita kafiri kwa kumuogopa, hapo huja kufuru. Lakini kwa kusahihisha madhehebu yake na kwamba yuko sawa, hapo ndio unakufuru. Umeelewa? Tofauti hapo, tofauti. Huyu unajua kwamba ni kafiri, unakesema huyu si kafiri bwana. Si kafiri vipi? Sasa wewe ndio unakuwa kafiri. Lakini humuiti kafiri, unaogopa pengine atakudhuru. Unaona, huyu ni kafiri, lakini unaogopa kumuita kafiri, kafiri atakupiga. Hapo wewe huyu kafiri, huyu kafiri. Na ala fikra wanakasirika hawa, wanakasirika kuitwa makafiri, wanakasirika. Asema wakati wa kuzika ndio sunna, ama hata kama unakatisha tu makaburini Wakatisha nini? Kupita nini? Ndio kukatisha? Ni wakati wote, aidha umekwenda kufanya ziara au ndio hiyo wakatisha. Madam ni makbara, unatakiwa uvue viatu, na hikma yake nini? Kuwaheshimu wale mauta almuslimin. Kuwaheshimu maiti wa Waislamu ni kuvua viatu, kama vile usivyomweza kumkanyaga Muislamu mwenzako akiwa hai, na vile vile ni haramu kukanyaga kabri ya Muislamu. Nafsi ya kukanyaga, wacha watu wanakanyaga na maviatu. Kuna watu wanaingia katika makbara na maviatu yao makubwa makubwa na kukanyaga makaburi, ni haramu. Kwa hiyo hikma yake ni kuheshimu mauta almuslimin. Kwa hiyo sawa wapita au wafanya ziara au unakwenda kuzika, sunna ni kuvua viatu. Ni ipi hukumu ya makombe? Hakuna Uislamu katika hakuna Uislamu kwamba unaleta makombe. Makombe maana yake ni kuandika aya za Qur'ani halafu unatia maji kudeiluti ile, yale maji ndiyo yanakuwa kombe, si ndio? Sasa yale maji ukishayanywa yanakuwa nini? Hamjafahamu? Yale maji ukishayanywa ya kombe, yale maji ya kombe ukishayanywa halafu yanabadilika yanakuwa nini? Hamjafahamu? Haiwezekani. Nasema mtu kaandikiwa aya za Qur'ani na zaafarani, inaitwa zaafarani ile wanaoandikia, halafu wanaichujua ile na maji, halafu inatiwa katika chupa, unakunywa. Ukishakunywa halafu inabadilika nini? Haja ndogo. Sasa Qur'ani imeletwa kufanywa hivyo? Ushaona? La, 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 hakuna mambo ya makombe bwana. Hakuna. Qur'ani haikuletwa kunywa bwana. Kwa nini helto hii bwana? Vipi Muislamu aliyefanya moja ya vitenguzi vya Uislamu atarudi vipi katika Uislamu? Tumeshalijibu. Asema mwenye kupenda, maswali mengi sana. Maswali mengi sana. Asema mwenye kupenda kusikiliza simulizi za kichawi, akawa anapenda kutizama video na mazingaombwe ambayo ndani yake kuna maigizo ya kichawi, atakuwa ameingia katika kitenguzi cha saba au cha tisa, hiki cha saba. Ilikuwaje mtu akapenda uchawi kwanza? Vipi mtu apenda uchawi? Si tumesema uchawi ni ushirikina bwana. Sasa vipi mtu atapenda ushirikina na kwamba yeye aangalie ushirikina tu? Hiyo ni mahaba hiyo. Moja kwa moja ni kwamba anapenda huo uchawi. Umeelewa? Moja kwa moja anapenda uchawi huyo. Sasa kama yeye si mchawi lakini apenda uchawi, subhanallah, anatakiwa tahadhari, ajirudi. Haiwezekani kwamba mtu Muislamu badala ya kupenda tauhidi wapenda ushirikina. Ya, ni haramu, ni moja kwa moja ni ushirikina huo. Inni uhibbuka fillah, mashallah, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani bihi. Kuna baadhi ya mama wanawake, kuna baadhi ya mama ntilie wanawake vipande vya makaa wanaweka vipande vya makaa kwenye vikopo sehemu ambayo wanahifadhia pesa za mauzo, kwa kuitakidi kwamba wasije wakafanyiwa kiini macho. Nini hukumu yake kufanya hivi, na je, inafaa kununua chakula kwake? Wanaweka nini? Vipande vya makaa kwenye vikopo sehemu ambazo, ikiwa ni ushirikina, mimi sijui jambo hili, lakini ikiwa wanafanyiwa ushirikina na waganga wa kuweka hivyo vipande vya makaa katika vikopo vyao, itakuwa ni washirikina, itakuwa moja kwa moja ni washirikina. Ikiwa wanafanyiwa hivyo na wale waganga wa kichawi, moja kwa moja ni ushirikina. Lakini ikiwa wanaweka tu wenyewe kwa kutishatisha watu, si washirikina. Lakini kama wanafundishwa na wachawi hivyo na waganga kwamba waweke vipande vya makaa ndio watapata biashara kubwa, hao itakuwa ni washirikina moja kwa moja. Je, kukosoa yale wanaoyafanya au kuyatekeleza Masahaba baada ya kufa Mtume nao wanakuwa wamekufuru. Je, kukosoa yale walioyafanya au kuyatekeleza masahaba baada ya kufa Mtume swalla sallam nao wanakuwa wamekufuru? Masahaba wamekosoa nini? Wamekosoa nini?
Kasoro katika kasoro au doa katika
Kukosoa walioyafanya masahaba, sio? Kama jambo gani kulikosoa? Vipi utakosoa masahaba? Wakosoa kwa hoja gani? Au jambo gani kwanza hilo unalokusudia kwamba kuwakosoa masahaba ni wakafiri? Kwa jambo gani, kosa gani walilofanya masahaba ukawakosoa? Tumesoma hapa kauli ya maulamaa kwamba tafsiru sahabi au qaulu sahabi hujja idha lam yukhalif au idha lam yukhalaf. Sasa ni jambo gani ambalo wewe wataka kuwakosoa masahaba? Sijui unakusudia nini muulizaji, sijui unakusudia nini. Vipi kumpenda mwalimu kwa sababu anafundisha vizuri somo la accounting? Yaani una maana mwalimu wa kikafiri labda, ndio hivyo eh? Mwalimu wa kikafiri eh? Vipi kumpenda yani wapenda lile somo. Sasa wewe wapenda somo, wampenda mwalimu. Kumpenda mwalimu ni vile vile ni haramu. Kumpenda mwalimu ni haramu wa Kikristo eh? Mwalimu wa kikafiri kumpenda ni haramu vile vile, hata kama anajua sana hisabu kama yule nani anaitwa nani yule. Almuhimu, kumpenda kafiri ni haramu. Muislamu kumpenda kafiri ni haramu vyovyote alivyo, vyovyote alivyo. Sasa wapenda somo la hisabu sawa, wapenda somo la hisabu hiyo ni sawa, lakini kwamba wampenda huyo mwalimu hapana, huo ni ukafiri, ni haramu, ni haramu kumpenda kafiri. Hivi sasa kuna michezo mingi imezuka na hufanywa na vijana wengi, mfano swala la kubashiri siku ya kubeti ili wajipatie fedha. Je, swala hili ni shirki au uchawi? Swala la kubashiri kubeti, kwanza kubeti kwenyewe ni haramu, mambo ya haramu haya. Halafu wewe wabashiri kubeti, yani wahimiza mambo ya haramu, wahimiza kwamba watu wafanye haramu. Sasa wadhania dhania kwamba mkiweka siku hii mtapata. Haya ni mambo ya haramu bwana. Uislamu haujaweka mambo ya kubeti, haya yote ni mambo ya haramu ya riba haya. Kwa hiyo Uislamu hauhalalishi kabisa jambo hili. Nilimsikia shekhe mmoja akisema kuwa mara baada ya kuomba dua, miongoni mwetu kuna walii wa Allah, hivyo kutokana na kuwepo kwake basi Allah atapokea maombi yetu. Swala hili linaingia katika dhambi ya pili. Shekhe gani huyo aliyemuona walii? Kwani walii ni nani? Walii ni nani bwana? Walii ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala amemuelezea wali akasema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale walioamini wakamcha Allah, ndio mawalii ndio wapenzi wa Allah. Sasa sijui huyo amkusudia nani we walii maalumu eh? Mawalii ni waumini na wenye kumcha Allah ndio mawalii alivyo, sio walii kwamba anajilemba kubwa mita 50 kazifunga juu ya kichwa. Huo sio walii. Je, Muislamu akijithibitishia kwamba amefanya miongoni mwa madhambi haya anatakiwa? Hii tumeshajijibu. Je, mtu akifanya istihza akakusudia kurejea kwa Allah, yani tauba, Tauba yake inakubalika? Je, atubie vipi, katika njia gani? Tumesema istihzaa ni kutoka katika Uislamu, si tauba, si kwamba anatubia huyu. Tumesoma aya, kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya imani yenu, kuonesha kwamba istihza inamtoa mtu kabisa katika Uislamu. Na mtu akitoka katika Uislamu haingii kwa tauba, anaingia kwa nini? Kwa shahada mbili vile vile, sababu ametoka katika Uislamu. Hili swali linarudia sana. No, maswali mengi eh? Maswali mengi na wakati umefika. Sheikh anasema.